Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Kuna kipindi mwanaume aliishi kwa ujasiri.
Palikuwa na mwanamke pia aliyezitumia nafasi zake kila zilipojitokeza. Muda wake umefikia, na mwanamke mwenyewe ndiyo mimi. He. Ha! Sasa ni zamu yako.
Shilingi milioni 4 na laptop mbili kutolewa kila siku. Ni zamu yako kushinda. Tutakuwa na washindi 246. Zawadi zinakungoja wewe. Tuma neno Tigo kwenda namba 15571 sasa.
Tigo, express yourself.
Msanii Ommy Dimpoz ameongea na E-News kuhusu ngoma yake ya Nainai aliyomshirikisha Ali Kiba na video yake iliyotoka hivi karibuni. Ommy Dimpoz pia ameongelea mwelekeo wake katika muziki.
Nainai idea ilikuwa ni ubunifu zaidi naweza kusema. Nilikuwa nimepewa beat na KGT, nikaenda kuandikia nyumbani. Sasa the way nilivyokuwa tunaandika, wazo likaja tu kwamba hii nyimbo niite Nainai kutoka nilivyoanza tu ile kuiandika ile nyimbo. Kwa hiyo idea tu ilikuja pale, afu nikafikiria labda ni jina fulani litakuwa tofauti halijazoeleka ili liweze kushika kwa haraka. Kwa hiyo ilikuwa ni katika hali ya ubunifu tunaweza kusema.
Ni furahi wangu malikia mote marangai ngai wasukari mendo chai umenikolea.
Baada ya kufanya kweli huko Pemba, tamasha kali la wazi la Epiq Nation linatoa na kufanya mambo makubwa katika kisiwa cha Unguja kesho. Mambo yote yataanza saa 8 kamili mchana. Kwa wewe mkazi wa Unguja, usikose kufika kiwanja cha Kisonge upate kuona bila chenga wasanii Matonya, Mwana FA, AT, Mr Blue, Bob Junior na kutoka Kenya atakuwepo Nameless wakifanya mambo makubwa juu ya jukwaa. Usikose tamasha hili la wazi linaloletwa kwenu na kampuni ya simu za mkononi ya Zantel kwa ushirikiano na EastAfricaTV. Msanii mrembo mwenye makazi yake nchini Sweden, Becky Emmons amerudi nchini Uganda na watu wake wa karibu wanasema kuwa mwanadada huyo amejipanga tayari kabisa kufanya mambo makubwa. Becky atatumia mwezi mzima nchini na tayari imeshajulikana kuwa atatumia muda huu kupiga picha za video ngoma yake ya pili inajulikana kama Twebike. Becky alijipatia umaarufu baada ya kumweka kifungoni mwanamuziki GNL Zamba mwaka jana kutokana na kitendo cha kumdhalilisha katika ukumbi mmoja maarufu wa starehe nchini Uganda.
When I was a little girl, my grandma told me that I could be
Stella ambaye pia anajulikana kama STL ametoa nchini Kenya siku ya Jumatano, ambapo ziara hii itamfikisha nchini Uganda na Tanzania kukamilisha baadhi ya mipango aliyopanga kuikamilisha ndani ya nchi hizi. STL ana mipango kadhaa ambayo amekuwa akiiweka sawasawa sambamba na wadau wakubwa kutoka Uganda na Tanzania katika sekta ya burudani hasa muziki, na ujio huu ni hatua kuikamilisha mipango hii. STL anasemekana kuwa na mipango na wakali kama Navio, Keko, Radio na Weasel na AY ambao walikutana Afrika Kusini hivi karibuni, na hivyo mashabiki wategemee mambo makubwa kutoka kwake.
But don't download, go out and buy the record.
Trailer filamu mpya Men in Black 3 imeachiwa wiki hii ikimwonyesha Will Smith na Tommy Lee wakiwa katika vipande vya uhusika wao ndani ya filamu kama moja ya harakati za kuitangaza kazi hiyo ambayo itakuwa moto wa kuotea mbali. Will Smith pamoja na afisa mwenzake wa kale wanaovalia suti nyeusi na bado anaingia katika harakati za kupigana na viumbe vya ajabu, sasa wanarudi tena ndani ya Men in Black 3. Filamu hii itatoka tarehe 25 mwezi wa Mei mwaka 2012 na tayari kupitia trailer hiyo imeonyesha kuwa kivutio kikubwa kwa watu.
Mote marangai wasukari mindo chai umenikolea chamani, why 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 I feel to die die die. Ommy Dimpoz, Dimpoz Compose, super handsome, ah? Unaangalia E-News, eh? Hala 5. Usikose bwana, burudani ni sehemu ya maisha.
Mtazamaji wa EATV, ni Friday bomba kabisa ambapo tunazidi kuelekea mwishoni mwa mwaka 2011. Asante kwa kuendelea kutazama E-News ambayo inakusababishia habari motomoto za burudani kila siku za wiki na kukupendezeshea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Asante kwa picha bomba za Hala 5. Endelea kututumia picha ukiwa umeonyesha ishara ya vidole vyako vitano kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Asante kwa Tigo, umekuwa nami Margaret Richard. Endelea kutazama EATV.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.